Maandalizi ya kuwaapisha magavana wateule siku ya Alhamisi yanaendelea katika kaunti tofauti.
Sasa tunaungana naye mwanahabari wetu ambaye ni Martin Mwaura kutoka Murang'a, tusikie hali iko namna gani maeneo hayo. Mwaura, hebu tufahamishe, naona pengine ni matayarisho ambayo yanazidi kuandaliwa, tupe kwa kina zaidi kuhusiana na hali ilivyo kufikia sasa.
Naam, shukran sana Nick, kama ulivyosema ni kweli. Kwa mujibu wa sheria inafaa kuwa magavana hawa wateule wanafaa kuapishwa baada ya siku 10 baada ya kutangazwa na kusajiliwa kama washindi wa uchaguzi. Na hapa katika kaunti ya Murang'a mipango yote iko bambam, mipango yote iko shwari. Na nilikuwa nimezungumza na katibu anayesimamia kaunti hii ya Murang'a ambaye ndio mwenyekiti wa kamati hii ambayo inapanga mambo haya ya kuapisha gavana siku ya Alhamisi, na anasema kuwa mambo yote yako shwari. Na ningetaka tu, nilikuwa nimezungumza naye wakati uliopita muda usiokuwa mrefu, na walikuwa pia wamekaa wako kwenye kikao na ambacho bado kinaendelea katika afisi za kaunti, na haya ndio waliweza kutuambia wakati tulikuwa tunazungumza nao.
Tumekuwa tukikaa kwa hii komiti ili kuweza kuhakikisha kwamba hiyo siku ya tarehe 25 ambayo itakuwa ni Alhamisi, ambapo tutakuwa Dr. Irungu Kang'ata atakuwa anaapishwa kuwa gavana wa kaunti ya Murang'a. Kwa hivyo hiyo kamati imekuwa ikitayarisha mambo kama hiyo, kutayarisha miradi ambayo tumekuwa tukifanya, ndio akifika ajue kaunti iko wapi, kuangalia rasilimali za kaunti, pia tutakuwa tunampatia mambo kama hayo na mengine mengi. Kwa hivyo tumejitayarisha kabisa, kila kitu iko shwari. Mnajua kilele ya hiyo sherehe itakuwa ni wakati atakuwa anapatiwa zile instrument of power ambao tutapeana ile bendera ya county na ile muhuri ya county pia tutampatia constitution ili kuonyesha kwamba utawala umetoka pande hii umeenda mahali ingine. Kwa hivyo tunauliza watu members of the public wajitokeze kwa wingi ili tuweze kujumuika pamoja kwa hii siku ambao ni ya kipekee.
Kulingana na maelezeo ile Dr. Irungu Kang'ata alikuwa nayo katika kampeni zake, kuna mambo matatu alikuwa ametilia sana kipao mbele ama amepatia kipao mbele. Moja ni ile tunaita afya ya wananchi wa Murang'a ama mambo ya hospitali. Ya pili ni kilimo, kuhakikisha ya kwamba wakulima wetu wamepata mapato ambayo inaweza kuwawezesha kuendelea na ukulima wao kwa ile njia alikuwa anaita minimum guaranteed returns. Na ya tatu ilikuwa ile ya kushirikiana na ward representatives ama MCA kuhakikisha kuna mpango wa through the ward fund wawe wanapata pesa kiasi fulani za kuhakikisha wameendeleza mipango katika ward zao.
Naam, hapa ni nyemo unavyoona, hili ni bendi ya shule ya upili ya Wahondora ambayo itawatumbuiza wananchi siku ya Alhamisi hapa. Na pia muda mfupi uliopita timu ya county ambayo ni enforcement officer wamefanya shughuli zao hapa hivi za kuweza tu kufanya siku hiyo ikawa siku maridadi. Na kama unavyojua, jaji mkuu aliweza kuchapisha majina ya majaji na mahakimu wa mahakama kuu ambao watakuwa wanaweza kuhakikisha kuwa siku hii imeenda kama ilivyokuwa imeandikwa katika sheria. Kutoka kaunti ya Murang'a sina mengi, bali itaendelea tu kupita pita na kuweza kueleza zaidi yale yatakayojiri kati ya leo na siku ya Alhamisi. Nakurudisha kwenye studio.
Asante sana Martin Mwaura kutoka kaunti ya Murang'a. Haya hapo ni matayarisho ya uapisho wa gavana Irungu Kang'ata ambao anatarajiwa kufanyika siku ya Alhamisi. Bila shaka Martin Mwaura pale Atakuwa anatupa kina zaidi matokeo na matukio katika maeneo hayo pindi yanavyozidi kujitokeza.
Kumbuka kwamba mtazamaji, maandalizi hayo yanafanyika katika kaunti 45 na tunatarajia kwamba magavana 45 watakuwa wanaapishwa siku ya Alhamisi. Mtazamaji, nakumbuka kwamba kaunti mbili, Kakamega na Mombasa, chaguzi zitakuwa zikifanyika siku ya Jumatano, Jumatano ambapo Jumatatu ambapo itakuwa tarehe 29 wiki ijayo, mtazamaji.
Naam, bila shaka ni kaunti 45 kwa sababu kaunti ya Mombasa na kaunti ya Kakamega bado hazijaandaa uchaguzi huo, na hawa magavana wote 45 watakuwa wanaapishwa pamoja na manaibu wao. Tukitoka kule Mlima Kenya, hebu sasa tuelekee Bonde la Ufa ambapo kamati ya uhamisho wa madaraka katika kaunti ya Uasin Gishu inasema iko tayari kuapishwa gavana mpya Jonathan B. Chelilim siku ya Alhamisi.
Na mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ndiye katibu wa kaunti Edwin Bett amesema shughuli hiyo itaandaliwa katika uwanja wa michezo wa Eldoret ambapo wanatarajia zaidi ya watu 10,000.
Kuna utaratibu ambao unafuatwa katika kukabidhi mamlaka kutoka kwa gavana ambaye anaondoka na yule ambaye amechaguliwa. Kwa hivyo hii kamati ndio imekuwa ikifanya maandalizi ya hiyo sherehe pamoja na kuapishwa kwa gavana mpya na naibu wake. Hiyo sherehe itafanyika siku ya Alhamisi tarehe 25 mwezi wa 8, ambayo ni siku mbili tu kutoka leo. Kwa hivyo tumeita nyinyi ili tuweze kutangaza, kuambia wananchi ya kwamba wanakaribishwa kuhudhuria hiyo sherehe ambayo itafanyika katika Sports Club pale Eldoret Sports Club kuanzia saa 2 asubuhi. Tunaomba wakaaji wa Uasin Gishu, wananchi wote kutoka kaunti yetu ya Uasin Gishu waweze kuhudhuria hiyo sherehe, kwa sababu sheria inasema ya kwamba sherehe ya kuapishwa kwa gavana inafaa kufanyika mbele ya kila mtu akiona, na hata saa ya kufanyika imewekwa kwa sheria. Inafaa kuwa hiyo ceremony ya swearing in inafanywa kutoka saa 4 hadi saa 8, haifai kupita hapo. Kwa hivyo tunataka kuomba wananchi wetu wakuje, mipango yote iko tayari, maandalizi imepangwa. Tutakuwa na jaji wa mahakama kuu ambaye atakuwa yeye ndiye ata preside over the ceremony, the swearing in bit, na kutakuwa na mambo mengine ambayo yatafanyika kuhusiana na hiyo procedure. Kwa hivyo tukiwa hapa pamoja na members wa committee, tunaomba wananchi waweze kufika kwa saa ili tuweze ku witness ama tuweze kushuhudia hiyo sherehe. Baada ya hiyo, huyo gavana mpya atakuwa amekuwa sasa ndiye gavana rasmi, atakuwa amekabidhiwa mamlaka na ataweza kuanza kazi yake kama gavana wa pili wa kaunti yetu ya Uasin Gishu. We have made arrangements to cater for up to 10,000 people to attend that ceremony in Sports Club. We are expecting wageni, tunatarajia senior government officials, chief executive officers wa parastatals, even diplomats, high commissioners and members of the diplomatic corps kuhudhuria hiyo siku, pamoja na wananchi wetu pia wale wa Uasin Gishu, maafisa. We are also expecting members of parliament, tutakuwa na members of the county assembly and other senior government officials will also be there.